Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Sasa hivi yamebakia mambo mawili. Tutampa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Alhadi naye aseme. Tukimaliza hapo salama, tunasoma mlango wa 4, tunasimama qiyam, hadhara yetu kwa hatua ya awali itakuwa imeisha. Bila kupoteza muda, Sheikh Alhadi karibu sana, seme katika hadhara hii. Wakati Sheikh alivyokuja tulimwambia kisa cha Isra na Miraji kilihadithiwa na mzee wenu Sheikh Talib Ahmed Abdallah, ndiye alihadithia. Kwa hiyo nawe karibu sana utuhitimishie Sheikh.
Tunahitimisha hizo Miraj au? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan lillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunipa tawfiq ya kuhudhuria katika hafla hii ya Madrasati Salama Al-Islamia ambayo kiasli niseme mimi ni madrasa yangu. Mimi ni madrasa yangu na ni mwanafunzi wa Salama. Sheikh Saidi anajua. Napomkumbuka almarhum Sheikh Kinega na hata Kinega mwenyewe mzee ambaye mimi nilibahatika kukutana naye na nilimuona na niliishi katika tarbia yake wakati huo na mashaikh wengine kina Sheikh Muhiddin bin Ali Mkoyogore na wengi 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 ambao walikuwa pamoja. Lakini pia ninapomkumbuka Sheikh wetu wa wilaya Isabiq Sheikh Muhammad Mshindo Kingo, madrasa ni yangu, na mimi nashukuru kwamba leo nimefika na nimefurahi kumuona Sheikh Muhafadha, Sheikh wetu wa mkoa yuko hapa, amefika, amekuja pia kulipamba jambo letu. Na kwa kuzingatia wakati, ameniashiria huyo MC kwamba waliotangulia hapa wamezungumzia habari ya al-Isra wal Mi'raj, mashaikh mbalimbali. Basi ili nisiwatoe huko, nami nipite katika mapito ya kidiplomasia kidogo na kifalsafa kuzungumzia hii safari ya al-Isra wal Mi'raj kwa kudokoa dokoa maeneo muhimu, ili unapoondoka hapa upate kitu kizima kizima. Tunaposema al-Isra ma maana, na tunaposema al-Mi'raj ma maana, maana yake nini? Hizi ni safari mbili ambazo zilitokea kwa wakati mmoja. Al-Isra'u huwa intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laylan min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa bil-Quds al-Sharif ala dabatin tusamma al-Buraq. Hii ndiyo taarifu ya Isra. Ni lile tukio la Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali uliopo kule Baitul Maqdis, Palestine au Jerusalem, kwa kutumia mnyama anaitwa Buraq.
Kipande hiki ndicho kinaitwa al-Isra. Wa amma al-Mi'raju fahuwa su'udu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min baiti al-Maqdisi ila samawati al-ula. Mi'raji ni kile kipande cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kupanda sasa, kukwea ngazi maalum kutoka msikiti wa Baitul Maqdis Palestine kuelekea juu mbinguni. Kipande hiki ndicho kinaitwa Mi'raj. Na safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, ni safari ambayo ilitokea, si historia ya kuokotwa okotwa, la, ni safari ambayo imethibiti min alqur'ani was sunna. Yani Muislamu hutakiwi uitilie shaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbinguni, hutakiwi utie shaka. Ukiangalia mawqifu al-Isra wal Mi'raj min al-aqida yattasilu bil iman bil ghaibi alladhi huwa sifatu al-mu'minin. Nafasi ya al-Isra wal Mi'raj katika itikadi ya mu'min wa Kiislamu, jambo hili linafungamana na kuamini mambo yaliyofichikana, na hiyo ndiyo sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Sisi waumini wa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ametusifia ndani ya Qur'an, alladhina yu'minuna bilghaib, ni wale ambao wanaoamini mambo yaliyofichikana. Tunaamini adhabu ya kabri ipo, hakuna aliyeiona, ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja. Kuna munkar wa nakir kaburini, malaika hakuna aliyewaona akakutana nao. Hata kuna hao malaika ambao tunao raqibun wa atid, kulia na kushoto, hakuna aliyewaona, lakini kwa sababu Qur'ani imewataja, nu'minu bihi, tunaamini. Hiyo ndiyo sifa yetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Ukituletea hoja kwamba nani aliyemuona huyo Buraq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpanda, enti lasta mu'minan, wewe sio muumini, sio mwenzetu, kwa sababu huna sifa ya kuamini mambo yaliyofichikana. Nani aliyemuona Mtume akikwea hiyo ngazi, Jibrili akiwa kuliani kwake, Mikaili akiwa kushotoni, nani kamuona? Ukituletea hoja hizo, ente lasta minna, wewe si katika sisi, kwa sababu sisi sifa yetu nu'minu bil ghaib. Madamu jambo hilo limethibitishwa na Qur'an, limethibitishwa na sunna za Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ni lazima uamini. Na hata ile kuwa baidan an mushahadati nnas, kwamba tukio limetokea mbali na kushuhudiwa na watu, liyazdada alladhina amanu imanan, ili kuwazidishie wale ambao walioamini imani zaidi. Na kweli kina Abu Bakr Siddiq na wengine walipoambiwa habari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilichofuata kwao ni kuzidi iman. Sadaqta, sadaqta, sadaqta ya Rasulullah. Walimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maelezo yake kusafiri katika safari hiyo. Hii ndiyo sifa ya waumini wa dini ya Kiislamu. Na ukiangalia pia, ukituambia habari ya ndoto tu, ingekuwa habari ya ndoto, hata wale Makuraish wakati Mtume anawaambia usria bia laila, usiku wa leo nimepelekwa. Umepelekwa wapi? Akasema min baiti al-haram ila al-masjid al-aqsa bil-Quds al-sharif. Tena aliwaeleza kipande kimoja tu, kabla hajawaelezea kipande cha pili walianza kumpinga. Thumma asbahta baina dhahranaina, kisha umepambazukiwa asubuhi tukiwa pamoja, kabla hakujapambazuka usharudi Muhammad, mahala ambapo sisi tunakwenda musaidan shahran wa munhadiran shahran, tunatumia miezi miwili kwenda na kurudi. Wewe unasema umeondoka baada al-isha na kabla al-fajr usharudi. Muhammad, umezidi, hizi kamba sio za kawaida. Tendo la kumpinga inathibitisha kwamba safari ya Mtume ilikuwa ni physical, sio safari ya ndoto. Ingekuwa ni ndoto wasingempinga.
Wewe unaweza kuota hapa uko na Trump, mnakunywa kahawa, mnagonga glass, ukituambia si ndoto tu, kwani tutapinga kwamba nimeota jana nikigonga glasi na Daktari Samia Suluhu Hassan Ikulu? Kama ni ndoto tu tutakwambia ahlan wa sahlan, kuna dalili nzuri utakwenda Ikulu brother. Lakini ukituambia kweli jana mimi nilikuwa Ikulu na nimegonga glasi na Dr. Samia, hatutakuangalia wewe nani, ulifikaje fikaje, ulipita pita vipi. Lakini habari ya ndoto tu hakuna anayepinga. Walimpinga kwa sababu waliona kwamba ni kitu ambacho ghairu maaqul, hakiingia akilini, walimpinga. Kwa safari hii ilikuwa ni ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili. Physically mwenyewe alikwenda, sio habari ya ndoto. Mwenyezi Mungu anasema asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Akusema asra biruhi abdihi, ameipeleka roho ya mja wake, amempeleka mja wake. Fa innal abda ibaratun an majmu'i ruhi wal jasad. Tamko la abdu ni ibara inayokusanya roho na kiwiliwili pia. Ndio maana ya abdu, amempeleka mja wake. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alijieleza, usria bia laila, mimi nimepelekwa usiku wa leo. Sio kwamba amekwenda, amepelekwa. Na aliyempeleka ni qadirun ala dhalik, ana uwezo huo ambao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukimkuta mtoto mchanga yuko ghorofa ya 15 20 au mwaka mmoja miwili, ukifika kule akakueleza kwamba alo nimepanda mwenyewe huku, utamshangaa. Lakini akikwambia kwamba amepandishwa na babake na mama yake, babake au mama yake ni qadirun ala dhalik, anaweza kumpandisha mpaka ghorofa ya 20, lakini mwenyewe hawezi. Na Mtume hakwenda mwenyewe, amepelekwa, asra bi'abdihi, na yeye mwenyewe akasema usria bi laila. Na ukienda katika ulimwengu ule wa Mi'raj utaona Mwenyezi Mungu anasema fa auha ila abdihi, tamko la abdu limerudi pale, fa auha ila abdihi ma auha. Kwa hata ulimwengu wa kule pia Mtume alikuwa physical, ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili, alikuwa huko katika safari hiyo ya Mi'raji juu mbinguni, amefika kwa Mola wake, amefika kwa Mola wake, na huko ndio yakapita yaliyopita. Alafu wewe una roho mbaya kiasi gani? Kinakuuma nini wewe kukataa kwamba Mtume hakwenda mbinguni, kaota tu? Wewe una roho mbaya, kwani kinakuuma nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya mwanaanga aliyekwenda huko fi juz'i min al-layl, katika sehemu tu ya usiku. Lailan hii nakra, mnajua nyinyi watu wa nahwu, inafidisha kwamba ni sehemu tu ya usiku, sio usiku mzima uliotumika katika safari hii, ni sehemu tu ya usiku. Mwanaanga ambaye sio amekwenda katika anga hizi, maana hawa wanaanga wa sasa si wanakwenda tu katika sayari hizi, hakuna aliyefika mbinguni. Mbinguni unafikaje wewe? Mbinguni kuna ulinzi maalum, mbinguni kuna abwab, kuna huras, kuna walinzi. Unafikaje wewe? Lakini Muhammad alikwenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, na huko ndiko ilipo Sidratun Muntaha. Idh yakhsha sidrata ma zagha albasar wa ma tagha laqad raa min ayati rabbih alkubra. Yani Mungu anathibitisha lile lengo lilitimia. Kule alisema asra bi'abdihi laylan, akasema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha Muhammad dalili za uwezo wetu mbalimbali. Katika Mi'raji anafunga laqad raa min ayati rabbih alkubra, kwamba Muhammad aliona dalili za Mola wake zilizo kubwa kubwa. Kwa hiyo safari hii, ndugu Waislamu, Ni safari ya kihistoria ilitokea katika mwezi huu, na wale ambao wanaosema kwamba mtume aliota tu wana roho ile ya kisokoro kisokoro kwinyo, wana roho mbaya, ni mahasidi, wanaumwa kwa sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yote kwa yote hii safari ilizidisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama zaidi ya mwanaanga aliyekwenda na kurudi. Kuna wengine hawajarudi, hatuwezi kuita wanaanga. Jesus, Yesu yuko huko sasa, mpaka leo yuko huko hajarudi, tutamwita mwanaanga? Yeye sio mwanaanga, yeye yuko huko kwa Mungu wake mpaka leo, mpaka ataposhuka akhiru zaman. Lakini Muhammad amekwenda na kurudi. Kwa hiyo ni sharafu kubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ambayo ndio maana mashekhe wanaizungumza sana katika mwezi huu, kwa sababu ilitokea katika mwezi kama huu wa Rajab. Kana qabla alhijra bisana wa kana fi lailati sabi' wal 20, ilikuwa kabla ya mwaka mmoja mtume kuhamia Madina, na ilikuwa usiku wa mwezi 27 ambao nadhani ilikuwa jana kuamkia leo. Ndio tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda juu mbinguni na kurudi na sala tano na kurudi na mambo mengi na darsa kubwa na mafunzo makubwa ambayo yaliyopatikana katika safari hiyo. Ikhwani alajilla, kwa kuzingatia wakati na bado salama nasikia hawajapiga na mimi sijawasikia salama siku nyingi, nitabaki niwasikilize. Salama ilitamba sana. Sheikh Saidi, tuwarudishe kwenye nafasi yao. Irudi kwenye nafasi yake, na ninaamini sasa hivi inakuja vizuri. Nimewasikia mahala fulani kama miezi miwili hivi, naamini na hapa mcheza kwao utunzwa, basi watafanya mambo mazuri ambayo yatatustarehesha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu masheikh wetu waliotangulia, Sheikh Kinega, Sheikh Muhammad Kingo na wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masheikh zetu waliotulea, Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya peponi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Fadilatu Sheikh Alhadi Musa Saleh. Mashekhe, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa na Mheshimiwa Sheikh Alhadi, wakati mnaondoka tutakwambieni jambo moja. Kwanza, familia ya Sheikh Maulidi Kinega inawaalika kesho. Kuna jambo kama hili kule Mikomeni baada magharibi. Alafu tarehe 7 ndugu yetu Amini Kingo, mkurugenzi wa Kingo Property, naye anatualika katika jambo la kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Maulidi Mapande tarehe 31 naye anatualika. Wakati Sheikh akiondoka, tunaomba salama mtusomee mlango wa 4. Sheikh Ticha upo hapo eh? Hebu yeyote yule asome mlango wa 4, alafu tusimame kiam kama ada kifupi tu tumalize jambo. Karibuni salama kwa ajili ya mlango wa 4. Hapo hapo. Twende yeyote yule.